Kwa sababu gani sasa Ruto ni mbaya? Ruto ni mbaya kwa sababu anasapotiwa na Wajaluo, na Wajaluo ni keheko wa Kikuyu. Wajaluo ni watu ambao wanaitwa Boboroki, ndio kwa maana Wakikuyu sasa wanaona hiyo serikali ni mbaya. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Waluhya na Wajaluo wenye wako hapa na Wakisii na Wakamba, it is high time. Hakuna uongozi imewahi nifurahisha kama hii. Kama kuna uongozi yenye inafuata ukilala unalala na mawe tatu kwa mkono ukilinda, ni serikali ya Ruto. Kwa sababu hii serikali ya Ruto imetupea vitu zenye hatukuwa tunatarajia. Hii serikali ya Ruto ndio mwenye nilipiga na mawe. Hii ndio serikali yenye nikavalia sufuria. Hii ndio serikali ikanipeleka mpaka nini, nikakula mpaka kuku yenye haina chumvi Parliament. Alafu sasa hii serikali imenipea finance, imenipea energy, imenipea hizo vitu zote. Tena mtu mjinga mwingine Silolana kama Rigathi Gachagua anakuja ananiambia ati hiyo serikali ni mbaya, ati mpige hiyo serikali na mawe, ati serikali imefanya tu makosa moja, kufukuza ule mtu wa koti kubwa, ati ule mtu wa koti kubwa ametolewa kwa serikali, ati sasa serikali ni mzuri. My friend, nataka kusema hivi, kama kuna mtu mwenye atakiwa Kenya vizuri ni huyo mtu wa koti kubwa, huyo Pepe Kalle. Huyo Pepe Kalle ndio mtu ambaye hatakiwi watu mazuri. Huyu Pepe Kalle, huyu Mbuta Lukanzu ndio mtu atakiwa Kenya vizuri, kwa sababu huyu Mbuta Lukanzu ni mtu ambaye aliiba pesa yote ako nayo hapa, ameweka na container. Lakini saa hii mimi nikiamuka asubuhi nampata kwa kazi yangu, nikiamuka nampata kwa TikTok, ashakaa chini kwa kiti, anahojiwa, anasema ati watu wamtumie mpaka anaomba mpaka roses, kitu ya shilingi moja. Ukitaka kujua huyu mtu ni mkora. Mimi nataka kusema hivi, kazi ya TikTok Rigathi Gachagua wachane nayo. Hiyo ni kazi ya watu wa Jacaranda na mimi ndio chairman ya TikTok. Kwa hivyo ukiingilia hiyo kazi, wewe ndio unanyang'anya mayouth kazi. Kitu ya kwanza mimi ushaninyang'anya kazi. Mimi sasa nikienda kwa TikTok niko na watu 1000. Yeye akienda TikTok ako na watu 2 million. Na naomba roses. Akitumia roses na roses ni 1 bob. Kwa siku Rigathi Gachagua anatengeneza 2 million kwa TikTok. Kwa hivyo huyo ndio mtu mwenye ametunyang'anya kazi. Alafu baadaye anasimama juu ya gari, anasema ati muriega, muriega rege. Huyu Gachagua umejua jua Kiswahili. Akitaka kuongea lazima aanze na Kikuyu. Muriega anafikiria Wakenya wote ni Wakikuyu. Na mimi nataka kusema hivi, my friend, bado kuna time ya kuongeza muriega zako, kuvaa hizo koti zako za Mbuta Lukanzu, hizo za wile wa ngoma za Pepe Kalle. Itafika time 2027 wakati election sasa siasa itaanza. Itafika time yenye utakuwa unatoa tu hiyo kichwa yako kwa gari hivi, ati muriega rege, vitu zenye utakuwa unakutana naye hivi. My friend, wacha kutujaribu. William Samoei Ruto ni unmovable, untouchable. Saa hii utafiti umetoa vizuri. William Samoei Ruto ndio the most protected president in the whole world, my friend. William Samoei Ruto amelindwa NYS, mahali Ruto anaenda, kaka alikuja hapa. Anatuma ma CID kwanza. NIS, sijui NYS, sijui NSS, sijui whatever you call it, wako hapa. Mpaka JS Reke Squad wako hapa. Mabaunsa watu wenye hawana kazi, watu wenye wanakulana tu mbele wao wanafura wako hivi. Hawana kazi, wako na Ruto. Alafu ukishaweka hao watu wote mpaka machifu naonaga mali Ruto yuko. Alafu ukishatoa hao watu wote, ati Wajaluo tena wamemzingiria hivi na mawe. Nani anafikia Ruto? Alafu nasema Ruto ataenda nyumbani. My friend, nataka niwaambie ikifika 2027, mtu mwenye atakuwa against Ruto, ukisema tu Ruto must before umalize go, before umalize go, ile kitu utakuwa unakutana nayo hapa hapa, utakuwa unaanza tu Ruto must before umalize. Sisi hatutaki mchezo my friend. Hii uongozi ya Nilot, hii ndio sasa kitu yenye, hii ndio kufa ya kupona. Hii ndio kitu yenye nimebaki nayo mimi. Hata sasa hii heri mali yangu iende yote mpaka bibi na watoto, nibaki tu ya Ruto na Raila, kwa sababu nataka kufocus na kitu moja. Unajua hapo nyuma nilikuwa na focus na vitu mbili, nilikuwa na focus na AU na na focus na Kenya. Sasa hii sasa Raila amewacha ile, na Raila ni mtu bwana, Raila ni mbaya bwana. Raila alienda hapa, alitoka hapa kaenda Addis Ababa akapata 22 votes. Wewe unaweza toka hapo upate kura mbili hapa tu kwenu, hapo kwenu.
Raila alienda Addis Ababa, akapata 22, yeye ndiye alikuwa mbele. Akaambia ule Mkikuyu wa Mount Kenya, ati wewe chukua hii kitu. Alafu Raila kufika hapa Kenya, anapata watu wengine hapa wana celebrate. Ati si uchawi, ni maombi. Alafu after 2 weeks msichana wao ameshikwa Vietnam na dawa za kulevya. Tena wanaanza kulia, Gai mwadhani Raila sasa sijui nini nini, pigia president wa Vietnam. My friend, hiyo ndio kazi Raila alienda kusimamia AU. Ndio akisimama huko, Wakikuyu wenye watakuwa wanashika, umejua Wakikuyu wanafika mpaka jaba kwa mfuko, wanaenda kuuza Vietnam. Mtu akishikwa huko Vietnam, Raila alikuwa ameenda kusimama huko ili waokoe, lakini nyinyi mkasimamisha Kikuyu wenu huko, akashinda Raila. Si mlisema huyu ni kijana wenu? Si mpigie ule atoe ule msichana mwenye ako Vietnam. Alafu Vietnam nimesikia wamesema ati huyo msichana atauliwa ama mtu ashikwe Kenya mwenye ako na kesi kama yake apelekwe Vietnam, alafu huyo msichana alipelekwe Kenya. Si Wakikuyu wapeleke Gachagua? Si mpeleke Gachagua Vietnam ndio huyo msichana arudi. Gachagua anafanya nini? Gachagua amewamalizia kila kitu. Yeye ako TikTok asubuhi, bibi yake ako na kanisa, pastor anaomba na sadaka yake unatuma kwa pochi la biashara, hakuna kureverse. Huyo ndio mkora hapo Mount Kenya, my friend. Mimi nimeshasema hii Kenya kanisa ni tatu. Kanisa ni Pastor Owuor, my friend. Owuor ndio mtu ambaye mimi natambua. Kama anaweza danganya kuwa auze shamba ya Gandamia, ampelekee pesa Bondo. Wewe unafikiri huyo mtu ni mjanja aina gani? Huyo ndio pastor. Alafu pastor mwingine ni Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel mwenyewe anakupea nyota. Pastor Ezekiel Mkikuyu umejua kuwa anampenda kwa sababu kitu moja. Ukienda kwake anakuambia oh, single mothers wamebarikiwa. Wakuu wanabeba mpaka mbegu ya ngandamia wanampelekea. Hizo ndio maneno wanataka kusikia. Alafu pastor mwingine mzuri hii Kenya ni huyu Mackenzie. Na mimi ukiniuliza ile pastor mwenye anafika kwa Yesu direct ni Mackenzie. Kwa sababu Mackenzie anaweza danganya Mluhya. Awache unga atoke Busia. Hapana vibaya aende kufika msitu huko. My friend. Wala vile kudanganya Mluhya awache unga atoke Bungoma aende kufia huko. Wala vile hiyo ni kazi rahisi. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Shida ya Wakenya si William Samoei Ruto. Venye nafikiria. Shida ya Wakenya si William Samoei Ruto. Shida ya Wakenya ni sisi wenyewe ndio tunaleta. Unapata hapa sasa venye tumekosa kazi hivi. Unapata mtu pia anakatia dem hapa. Na dem pia anaingia box. Yaani anaingia box mwenye amekosa kazi. Mtu mwenye hana nyota. Alafu unataka akuzalishe. Kwanza anakuzalisha mtoto, alafu huyo mtoto unampea jina ya baba yako. Na baba yako pia alikufa akiwa maskini. Mimi nataka kusema hivi my friend. Mimi nataka kusema hivi. Hii Kenya, shida ya Kenya inataka tu Yesu mwenyewe ashuke mbinguni arudi hapa Kenya. Kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi maliza. Sisi wenyewe hatuwezi maliza. Unapata msichana mwenye ako na akili timamu, Mr. Speaker, ati pia anafanya love na mtu mwenye anaitwa Nuru Okanga. Surely. Mtu mwenye alikuwa 1 million akatoka tu hapa na pikipiki. Mr. Speaker bwana. Sasa ni aje bwana? Nuru ni mwanasiasa, Mr. Speaker. Okay, namalizia nikisema hivi. Namaliza nikisema hivi. Saa hii hapa Kenya, sisi kama business community hatutaki maandamano yoyote. Saa hii serikali iko sawa, na ule mtu mwenye tutaona tu Nairobi town ati haki yetu haki yetu. Mimi nilikuwa naomba William Samoei Ruto utuletee tu rungu za jembe, sisi pia tuende town, sisi ni business community, kwa sababu mimi pia round hii nataka mimi pia nikuwe business community, niuze dawa ya mende, sumu ya panya. Si ati kabila moja ninauzanga sumu ya panya, dawa ya mende. Ati mtu anatoka Murang'a anakuja hapa town anaanza kuuza dawa ya mende, within one month ako na Probox. Hata mimi round hii nataka kujaribu hiyo biashara, nione kama within one month niko na Probox, na kama sitakuwa na hiyo Probox, Mr. Speaker, toa.